Katika maisha yako kuna watu ambao unapaswa kushirikiana nao na pia kuna watu ambao hupaswi kushirikiana nao. Kwa kuna watu wengine kama utashirikiana nao ni lazima tu utafanikiwa katika maisha yako, ni kwa sababu hawa watu wamebeba mafanikio yako. Lakini kuna watu wengine ambao ukishirikiana nao basi utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu watu ambao hupaswi kushirikiana nao. Aina ya kwanza ya watu ni watu wanaokudharau. Hata mara moja usijaribu kushirikiana na watu wanaokudharau, kwa sababu watu wanaokudharau hawatambui nafasi yako. Kwa hiyo ukiona umekaa na mtu ambaye hatambui nafasi yako, hatambui uwepo wako, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu muda mwingi sana watakuwa na kudharau, na kadiri wanaozidi kukudharau, zile dharau zinaingia ndani yako, na mwisho wa siku unaanza kujiona kama wewe haufai, unajiona kama wewe haustahili kufanya chochote na hauwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu ya yale maneno ambayo wanayaongea mara kwa mara kuhusu wewe. Kwa hiyo ukiona una rafiki yako ambaye anakudharau, ikiwezekana mkwepe, achana naye, kuwa naye jirani. Tafuta mtu ambaye anatambua thamani yako, anatambua mchango wako, anatambua uwepo wako. Ukikaa na huyu mtu aina hiyo, basi ni lazima tu utafanikiwa na shauku yako itafika na itasababisha wewe ufikie kwenye mafanikio. Lakini ukikaa na watu wanaokudharau, moja kwa moja utaanza kujidharau na utajiona haufai, na mwisho wa siku utajikuta umeshindwa kufanya mabadiliko katika maisha yako. Tafuta watu wanaoitambua nafasi yako, shirikiana nao, ni lazima tu utafanikiwa.